Twampenda Angelina, CCM ya kweli Angelina, Ilemela twaipenda Angelina, mama yetu shupavu Angelina,
CCM oye! CCM safi! Mnamuona ama mnakingwa kidogo?
Angelina, Ilemela twaipenda Angelina, mama yetu shupavu Angelina, wananchi twa.
Safi. Sasa ndugu zangu, Waswahili wanasema ukiwa na harusi.
28 mwezi wa 10 kwa Dr. John Pombe Magufuli. Naomba kura zote kwa mimi mbunge wenu. Naomba kura zote kwa madiwani ambao wametoka katika jukwaa hili. Mengi yamesemwa, lakini Wanailemela wote ni mashahidi. Mnatambua wazi tumetoka wapi. Na ninashukuru waheshimiwa wabunge ambao tumekuwa nao kipindi kilichopita, wameweza kusema baadhi ya mambo ambayo tumeshirikiana nayo. Kwanza nashukuru pia kwao kufika hapa. Nimshukuru sana pia ndugu Nape ambaye ametoka mbali. Ni kweli alikuwa mwenyekiti wangu wa kamati ya maliasili, ardhi na maliasili. Ni kiongozi mahiri, amesimamia vizuri. Na mimi Mheshimiwa Nape nasema kila ushauri uliokuwa unautoa tuliuzingatia kama wizara, na ndio maana wizara iliendelea kusimama mpaka dakika hii, haijawahi kubadilishwa kutokana na ushauri wenu. Lakini niwashukuru wabunge wa Mwanza ambao kwa kweli mmekuwa mkilisemea jimbo la Ilemela, na mimi nilikuwa naleta taarifa kwenu kwamba wasiponisikia ataongea Mabula, ataongea Kiswaga, ataongea Tizeba, ataongea Ngereja, ataongea marehemu Ndasa, Mwenyezi Mungu amrehemu, lakini ataongea pia mwingine ambaye anatoka jimbo hili akiwemo Mansuri na wabunge wa viti maalum Kemilembe Lota, Kiteto pamoja na Kangoye. Nawashukuru sana kwa kazi nzuri. Ndugu zangu, mnajua tulikotoka, mnajua tulipo, lakini tunakoelekea hamjui. Natambua tunazo changamoto nyingi na nyinyi ni mashahidi, lakini changamoto zile sasa hivi zimebakiza kupapasa papasa na kumalizia na kuibua mambo mengine. Tunatambua kero ya maji imezungumziwa hapa na mgeni rasmi, lakini wote ni mashuhuda. Miundombinu inaendelea kujengwa. Maji yalikuwa tatizo katika baadhi ya maeneo. Kulikuwa na miradi ya maji imedumu kwa zaidi ya miaka 10 haijakamilika, lakini sasa hivi maji yanatoka maeneo ya kata zilizoko vijijini. Hapa mjini ni maeneo ya miinuko, lakini tayari tunayo matenki zaidi ya 6 yanayojengwa, na ile kero ya maji maeneo ya Busweru na maeneo mengine tayari mkandarasi yuko site nyuma ya mlima pale kwa mkuu wa wilaya, kazi inaendelea. La Nyasaka limekamilika, la Ibanda limekamilika na maji yameanza kutoka. La Nyamongoro linaendelea kujengwa, lakini tayari kujaribu wameshaanza, na niwashukuru wana Nyamongoro kwa kutoa ardhi yao bila kudai fidia ili waweze kupata maji. Wote mnatambua barabara zetu zilikuwa za vumbi, lakini kwa kipindi kifupi tumejenga kilomita 35 za lami na mnaziona taa zinawaka. Lakini pia tumefungua njia ambazo ni za changarawe kilomita 47, na hizi zimefunguliwa si kwa mfuko wa jimbo wala si kwa pesa ya Dr. John Pombe Magufuli, lakini ni kwa juhudi ya wananchi wenyewe wakishirikiana na mbunge wao. Kazi ile tumeifanya chini ya uongozi wa madiwani na wenye viti wa mitaa maeneo yote. Barabara kilomita 51 sasa hivi ziko zinaendelea na tayari zinaingia kwenye mzunguko wa barabara za TARURA. Kwenye bajeti barabara 27 kilomita hapo zimeingizwa. Napenda nizungumzie swala la elimu. Swala la elimu, tulikuwa na shule 21 za sekondari. Sasa hivi tunazo shule 3 mpya zimejengwa kwa nguvu ya wananchi. Tumeongeza shule 3 mpya za msingi kwa nguvu za wananchi. Kwa mara ya kwanza wananchi wamechangia zaidi ya milioni 311 kuhakikisha miundombinu hiyo inaendelea. Hongereni sana wananchi, kwa sababu ni msaada wenu, ni mchango wenu, ni ushirikiano wenu na viongozi wenu tumeweza kuyafanya hayo. Lakini hatujafika hapo tu. Baada ya kuboresha miundombinu, wilaya ya Ilemela imekuwa katika 10 bora. Mwaka juzi ilikuwa ya 6 kitaifa matokeo ya shule za msingi. Mwaka jana ilikuwa ya 2 kitaifa katika matokeo ya shule za msingi. Lakini tuliweka ahadi Baada ya Dr. John Pombe Magufuli kuleta pesa nyingi za kutosha katika sekta ya elimu, aliweza kufanya ukarabati katika shule za sekondari kongwe, na watoto wa sekondari zile waliahidi wanafuta sifuri na kupunguza division 4. Wote ni mashahidi, wamekuwa wakipanda. Mwaka huu tuna division 1 122 katika Buyu Girls, tuna division 2 155, tuna 3 division 3 95, lakini tuna division 4 watatu. Manake 0 haipo tena na 4 inazidi kupungua. Ni kutokana na mchango ya Dr. John Pombe Magufuli katika kuboresha sekta ya elimu. Ni mengi ambayo tumeyafanya. Elimu bure wote tumefaidika. Wananchi kule katika shule zetu, walimu na kamati zao za shule wamewezeshwa kutumia zile pesa za capitation wanazoletewa. Tumeletewa zaidi ya bilioni 2 na milioni 700 katika shule za msingi na bilioni 7 na milioni 300 shule za sekondari. Mambo yote yanakwenda vizuri na matumizi yanasimamiwa. Tuwapongeze walimu wetu kwa sababu wamekuwa mahiri katika kusimamia kila senti inayotolewa na Dr. John Pombe Magufuli. Inatolewa katika mfuko wa wanawake na vijana ilikuwa haizidi milioni 220. Sasa hivi tunazungumzia bilioni 1 na milioni 400 kwa kina mama. Zaidi ya vikundi 112 vya vijana ambavyo vimechukua zaidi ya milioni 286. Bahati mbaya sana vijana wengi ni waoga kuchukua, lakini kina mama tunavyo vikundi 414 ambao wamepokea zaidi ya bilioni 1 na milioni 100 katika mikopo, na wenzetu watu wenye ulemavu wamepokea milioni 33. Jambo la kujivunia sana ni kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano liliweza kutunga sheria na kuifanya mfuko ule wa kisheria zaidi, na Mheshimiwa Rais akaupitisha, kwa sababu awali wakurugenzi wengi nchini walikuwa hawatimizi hayo. Kulikuwa na changamoto kubwa ya uvuvi na mapato yalikuwa kidogo, lakini baada ya kuboresha miundombinu, mahali ambapo tulikuwa tunapokea milioni 30 kwa mwezi, sasa tunapokea zaidi ya milioni 100. Mahali ambapo tulikuwa tunapokea milioni 80 kwa mwezi, sasa tunapokea zaidi ya milioni 400 kwa mwezi. CCM oye! Hiyo yote ni kutokana na kuboresha miundombinu na kuweka vigezo vinavyostahili katika biashara ya mazao ya samaki. Ndugu zangu, nyinyi wote ni mashahidi. Ninatambua changamoto ndogo ndogo ambazo bado zipo na ni mengi ambayo tumeyafanya, muda hauruhusu kuyataja yote. Nimetaja hayo machache nikitambua ya kwamba tunakwenda kuendeleza. Tukizungumzia swala la ajira, soko kubwa, stendi kubwa ya malori na mabasi inajengwa Nyamhongolo, ina ajira zaidi ya 200 na imefikia hatua nzuri. Hayo yote ni mafanikio tunayoendelea nayo. Sitaki kuzungumza ya uwanja wa ndege, mgeni rasmi ameshazungumzia. Ndugu zangu, ninachotaka kusema tu ni kwamba mkiamini tena Chama cha Mapinduzi, muamini wagombea wake, muamini kila mmoja kiongozi katika eneo hilo anayetumwa kuzungumzia Chama cha Mapinduzi, anayetumwa kuomba kura za Chama cha Mapinduzi, mtambue tunayo dhamira ya dhati kuhakikisha kwamba taifa hili tunalitoa hapa tulipo, na tumshukuru Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuingiza katika uchumi wa kati kabla ya muda wake. Tumeingia uchumi wa kati miaka 5 kabla, lakini hayo ni mafanikio yamechangiwa na wote, machinga wakiwemo, mama ntilie wakiwemo, na wote tunaona sasa hivi wanafanya kazi zao bila bugudha. Wana mchango mkubwa sana katika kutufikisha katika hatua hiyo. Miundombinu yote ya kitaifa inayojengwa inatupeleka katika Tanzania mpya. Sipendi kuyarudia mengi ya Dr. John Pombe Magufuli, mgeni rasmi ameshayazungumzia, lakini mwelekeo wetu ni chanya kuipeleka Tanzania mpya katika nchi ya viwanda ambako tumekwisha anza, katika uchumi wa kati ambako tumeshaufikia, tunatakiwa kwenda mbele zaidi. Cheza mbele, ninacheza nyuma kuhakikisha napokea kutoka kwa Dr. John Pombe Magufuli, nashusha kwa diwani, diwani anashusha kwa mwenyekiti wa mtaa, inawafikia wananchi, kazi zinasonga mbele. Nitumieni, nitumieni, nitumieni.
Sita ni ya kwangu, nane ni ya kwangu, kiungo mshambuliaji, kiungo pia ambaye anaweza kuzuia magoli yasingie. CCM oye! Naombeni kura zenu zote za ndio.